Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Wanawake wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU katika mkoa wa Singida kupitia kamati ya ushauri ya mkoa kwa kauli moja wametoa tamko la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa nyongeza ya asilimia 23.3 ya mshahara. Tamko hilo limetolewa na kina mama hao ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Josephina Makanyaga amesema ongezeko hilo la mshahara limedhihirisha utekelezaji wa tamko la Rais Samia.
Naitwa Josephine Francis Makanyaga, ni mwenyekiti kamati ya ushauri wafanyakazi mkoa wa Singida TALGWU. Mosi, tamko lako rasmi ulilosema una jambo lako, kweli mama, jambo lako tumeliona. Mama ni mama kweli. Mimi nitaenda kujikita hasa kwa watu wale ambao tayari mishahara yao ilikuwa imekoma. Watu hawa ni darasa la saba. Mama, umeweza kuwaona kwa jicho la pekee watu hawa, kwani walikuwa hawana tumaini lingine la nyongeza mshahara, kwani toka wamefanya kazi hadi kufikia hapo walipo, kuna wale ambao wanakaribia kabisa kustaafu, muda mfupi watastaafu, hivyo wasingepata nyongeza yoyote ya mshahara. Lakini mama, kwa neema na jinsi Mungu alivyokujalia, umeweza kuwakumbuka hao darasa la saba ambao kwanza kabisa kipato chao kitaenda kuongezeka hasa watakapokoma utumishi wa serikali. Inamaanisha watakapoenda kustaafu, ongezeko la kipato litaongezeka kulingana na asilimia za mshahara ambao wameweza kupanda kwa dakika hizi za mwishoni. Naweza nikasema za mwishoni kwa sababu ni dakika za neema ambazo walikuwa hawatarajii kuzipata. Hivyo basi, nikiwa kama mwenyekiti kamati ya ushauri wa wafanyakazi wanawake TALGWU mkoa wa Singida, ninapenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa niaba ya wafanyakazi wanawake kamati ya ushauri, nikisema mama, tunakuombea, tunakupenda mama, sisi tuko nyuma yako. Nishi tukifanya kazi kwa uadilifu na tukisaidiana bila kubaguana, tunaamini taifa letu litakuwa la mfano.
Aidha, mjumbe wa kamati hiyo Bi Constancia Simon Muna amesema ni muda mrefu watumishi wa serikali hawajapatiwa ongezeko la mshahara na kuongeza kuwa kwa sasa watumishi wanafanya kazi kwa moyo, kwa bidii pamoja na mshikamano.
Na nipo hapa kutoa shukrani za dhati sana. Kwanza kabisa kwa Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA, ambaye alichukua maoni ya wafanyakazi na akaenda mbele za mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye mama alipoyapata maoni hayo ya wafanyakazi akayabeba kwa upendo mkubwa kwa wafanyakazi wake, akayachukua na kuona ni vyema sasa kutoa nyongeza ya 23.3% increment kwenye mishahara yao. Tunamshukuru sana sana kwa sababu hii inaenda kufanya mabadiliko makubwa. Nyongeza hii ni muda mrefu sana tulikuwa hatujaipata. Tuna kila sababu kumshukuru mama kwa sababu ameona ni vema kuwaongezea nyongeza hii, kwamba ameona umuhimu wa wafanyakazi kuwa na increment hii. Tunamshukuru sana sana kwa kweli. Kwa kweli sasa hivi watu wanafanya kazi kwa moyo kweli na kwa upendo, ingawa sasa wanangoja kile kilichoahidiwa, wanakingoja kwa furaha. Watu wanafanya kazi sana kwa moyo, kwa upendo na kwa nguvu zote. Watu sasa hivi wamehamasika sana kutokana na nyongeza ambayo wanaitegemea kwamba inakuja. Wanajitahidi sana.
Kwa upande wake, katibu wa kamati hiyo ya ushauri ya wanawake wafanyakazi wa mkoa wa Singida kupitia TALGWU Bi Eva Samba amesema mtumishi wa serikali yoyote ambaye ameguswa na ongezeko hilo na yeye atakwenda kufanya kazi kwa bidii.
Mtumishi wa serikali ambaye ameguswa na ongezeko hili, ninaamini anaenda kufanya mabadiliko pia kwenye utendaji wake.
Hivyo kupitia tamko hili la mama, tunaamini kabisa mfanyakazi ambaye alikuwa amefikia kwenye ukomo sasa anakwenda kupata nyongeza, na katika tamko hili pia inaonyesha kwamba wale wafanyakazi ambao walikuwa hawawezi kupanda madaraja sasa wanaenda kupata ongezeko ambao litasaidia kuinua kiwango chao cha michango ya mifuko ya hifadhi ya jamii, na hii pesa itakwenda kuwasaidia kuongeza kile kiwango cha watakachokipata katika utumishi wao pindi wanapomaliza kwenye utumishi wa serikali.